Hello. Ebana mambo vipi mwana Universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Nimekuletea habari hii alichokiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pindi yuko jijini Mwanza katika ziara yake. Alitembelea maeneo ya Kigongo Feri Busisi na kuongea na wananchi. Aliongea mambo mengi sana kuhusiana na maendeleo ya nchi hii. Aliongelea habari za daraja la Kigongo Feri Busisi na aliongelea pia bandari ya Dar es Salaam ambayo inasemekana imepigwa mkataba. Sasa katika mazungumzo ambayo aliyazungumza, aliongea vitu vingi sana, akizungumza kwamba kuna maendeleo mbalimbali ambayo yamehappens ndani ya uongozi wake, ikiwepo na utengenezwaji wa hiyo bandari pamoja na daraja la Kigongo Feri Busisi. Kwanza kabla sijaongea sana, naomba nikuachie wewe mwenyewe uweze kusikiliza kipi alichokizungumza siku amekutana na wananchi hapo jijini Mwanza. Na ninakuomba usubscribe katika channel hii ya Mzawa Media ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Ya MV Mwanza hapa kazi tu na jengo la kitega uchumi la mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, amesema hatua hiyo inaenda kuleta matokeo chanya ya ukuaji wa uchumi, hivyo wananchi waitumie vyema fursa hiyo.
Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1,000 na tani 400 za mizigo. Na hii ndiyo maana tuliyosema tunakwenda kuifungua Tanzania kiuchumi. Sasa tunajenga mameli, tunajenga bandari, tunajenga reli, tunajenga mabarabara. Haya yote siyo mapambo, haya yote yatumike tufungue uchumi wetu Tanzania. Hii ina maana kwamba kuwepo kwa miundombinu ni jambo moja, lakini kwa sisi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, tukazalisha mashambani na viwandani ili bidhaa zetu zile zisafirishwe tuuze kwa nchi jirani, ndiyo jambo la pili na ndiyo jambo kubwa.
Kufuatia utekelezaji wa miradi hiyo na matarajio ya kunufaika wananchi mkoani Mwanza wakawa na haya ya kusema.
Miradi mbalimbali aliyokagua katika siku ya leo, na inaonyesha mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ya kwamba tunapiga hatua ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mama anapiga kasi kubwa.
Na mashaka tunajua mradi utakamilika kwa wakati, lakini pia tunajua mradi utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa sana kwa eneo hili, kwa wana Misungwi, kwa sababu daraja hili litakapokamilika litabadilisha sana muonekano wa maeneo haya kutoka ng'ambo ya pili kwenda Usagara. Kwa hiyo ni maeneo ambayo baada ya huu mradi kukamilika ni maeneo ambayo yatakuwa kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tuna imani kabisa, sisi tunamwombea rais wetu ili aongeze nguvu ya kuleta fedha hapa ili mradi ukamilike kwa wakati.
Kutoka Mwanza, Pendo Thomas, EATV.